Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kitu ambacho kimekuwa kikihubiriwa kwenye soka mara nyingi ni kwamba game is fair play, na mpira ni mchezo wa burudani na ambao unakusanya watu wengi kuwafanya wawe na furaha, lakini pia ni mchezo wa kujenga afya. Sasa vitendo ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hasa vile vibaya, wamekuwa wakivipigia kelele watu wengi zaidi, hasa vile vitendo ambavyo vinafanywa na wachezaji kwa makusudi zaidi na kuonyesha kwamba hivi vinahatarisha afya au usalama wa baadhi ya wachezaji. Kwenye mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Singida Big Stars, Metacha Mnata alifanya tukio ambalo liliwafanya watu wengi kubaki mdomo wazi na kujiuliza ni kwa nini alifanya kile kitendo cha kumpiga mshambuliaji wa Mtibwa Sugar. Sasa Metacha Mnata ameona isiwe kesi sio deni, akaona bana kitendo alichokifanya si cha kiungwana, hivyo hana budi ya kuomba radhi au ameamua kuomba radhi kuonyesha kwamba kile kitendo alichokifanya si cha kimichezo. Metacha Mnata kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba ndugu yangu Charles Ilanfya, nimejaribu kupigia simu tangu jana baada ya mchezo, lakini kwa bahati mbaya sikupati hewani. Nimeona ni kuombe radhi hadharani kwa tukio lisilo la kiungwana nililokutendea katika mchezo wetu uliopita. Natambua kosa na kulijutia, hivyo naamini utanisamee wewe binafsi. Mashabiki wa Mtibwa Sugar nao watanisamee, mashabiki wangu na mashabiki wa Singida Big Stars, viongozi wetu pamoja na wadau wote, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa burudani na sio uadui. Huo ni ujumbe wa Metacha Mnata ambapo anamuomba msamaha mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Charles Ilanfya, ambapo kwenye mchezo huo Mtibwa Sugar waliibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo Metacha Mnata alikwenda kumfanyia shambulizi au kitendo ambacho si cha kiungwana au si cha kimichezo mshambuliaji Charles Ilanfya, ambapo alimpiga kama kiwiko hivi na Charles Ilanfya akadondoka chini. Lakini pia kuomba huku msamaha hakumuepushi kwamba Metacha Mnata atashindwa kupewa adhabu na ile kamati ya masaa 72, kwa sababu mara nyingi kamati ile huwa inatoa adhabu kwenye vitendo vile ambavyo refalia kuviona, na kitendo hichi refalia kukiona kwa sababu aliamini labda walikutana Metacha Mnata pamoja na Charles Ilanfya kwenye harakati za kuokoa, lakini kumbe Metacha Mnata alimpiga kiwiko Charles Ilanfya na kumfanya adondoke chini. So kamati ya masaa 72 pale itakuja na hukumu kamili kuonyesha je, atafungiwa michezo mingapi, lakini pia atalipa faini kiasi gani. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification ili kuendelea kupata habari zote zile za kimichezo kila saa, kila dakika tunakusogezea hapa.